Ndio? Umeikunja vizuri, umeispread vizuri. So, sehemu nyeti, si ndio? Umeinama. Si ndio? Hufai kujipanguza ukiwa umesimama. Kwa nini? Uchafu ule ambao utakuwa utabakisha uchafu hapo ama uchafu utauspread pande ile ama sehemu ile nyingine. Tunapatana? Unafaa ujipanguze ukiwa kwenye pale spot, tunapatana? The services zimefunguka.
Service
Zimefunguka. Kwa wanaume unajipanguza kwa njia mbili. Unaweza jipanguza kwenda nyuma au kwenda mbele. Tunapatana? Kwa wanaume, excuse me class. We are giving you important knowledge tunapeleka kwa watoto wetu. Unajipanguza kwenda nyuma au kwenda Mbele.
mbele.
Unaweza rudia vizuri kama tisha yako bado haijachafuka ama kama una extra unaweza rudia na ujipanguze vyema vizuri, mambo yako yakuwe shwari. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini kwa wanawake tunajua tunafaa kujipanguza vipi?
Kwa nyuma.
Kwenda nyuma. Kuna mtu amesema both sides. Ah, pole pole. Ah, tunafaa kujipanguza kwenda nyuma peke yake. Are we seeing the differences?
Yes.
Wanaume tunajipanguza sehemu ya kwenda mbele au kwenda nyuma. Wanawake tunajipanguza sehemu ya nyuma peke yake. Kwa sababu kwa nini? Wako na very important tool inafaa kuwa taken care of. Iko hapa mbele. Are we together? Kwa hiyo kinyesi ikipanguza kwenda mbele inaweza ingia pale na ilete
infection.
Infection. Tuko pamoja? Mungu awabariki. Ninyi watu wazuri?
Naam.
Haya, tupige makofi.